Alafu angalia Isaya 66:22. Isaya 66:22. Na mwisho Isaya 43:18. Isaya 43:18. Mimi nitasoma Ufunuo sura ya 21 mstari wa 5. Maneno ya Mungu yanasema 21 mstari wa 5. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno haya ni amini na kweli. Tazama nayafanya yote kuwa mapya. Nayafanya yote kuwa mapya. Haya ni maneno ya unabii yalikuwa yanasemwa, ambayo yanatimizwa mara mbili. Yanatimizwa sasa katika maisha haya na yanatimizwa katika maisha yajayo, kwamba Kristo atakaa pamoja na sisi, atatutengenezea mazingira mapya. Nimekuwa nikisema sana hayo. Bahati nzuri tunamshukuru Mungu, vijana wetu wanaturekodia karibu kila kinachozungumzwa hapa. Kwa hiyo ni rahisi kukipata hata baada ya hapa. Lakini leo nataka niende kwenye point ya pili, sehemu ya pili ya somo letu la kuyafanya mambo yote kuwa mapya. Tunajuaje kwamba huu ndio muda sahihi wa kuyafanya mambo yote kuwa mapya? How do we get to know that this is the proper time? Tunajuaje? Nilianza na dondoo chache kabla sijaanza na pointi ya kwanza. Nisikilize kidogo. Sikiliza dondoo hizi, zitatusaidia mimi na wewe. Tambua ya kwamba kwanza kabisa Mungu wetu ni Mungu wa majira na nyakati. Kwa wewe unayeandika, andika hiyo. Mungu wetu ni Mungu wa majira na nyakati. Hata wewe unayetusikiliza kutoka mbali, ukiwa na muda wa kuandika notes hizo, andika hayo. Mungu wetu ni Mungu wa majira na nyakati. La pili, kumbuka muda ni kanuni ya msingi sana katika mpenyo wa aina yoyote. Muda ni kanuni ya msingi sana, sio ndio kanuni pekee. Nataka tuelewane hapo. It's not the only key, ila ni kanuni ya msingi sana katika mpenyo wa aina yoyote ile. Namba tatu, Mungu ametengeneza kila kitu kizuri kwa majira na wakati wake. Mungu ametengeneza kila kitu kizuri katika majira na wakati wake. La nne, Mungu ametuwekea muda na majira kwa kila mmoja wetu. Mungu ametuwekea muda na majira maalum kwa kila mmoja wetu. Namba tano, Mungu anaheshimu na kuthamini muda. Mungu anaheshimu na kuthamini muda. God honors and respect time. Hayo mambo matano hayo ni kuombe sana uyakumbuke kila wakati unapojifunza neno la Mungu, unapotembea katika safari yetu hii ya kufanywa kwa mambo yote kuwa mapya, kumbuka hayo mambo. Naamini tutakapoyarejea yatatusaidia. Hebu tuangalie kitabu cha Warumi sura ya 4, samahani, Wagalatia sura ya 4. Nataka tuthibitishe hiyo kwamba Mungu anaheshimu muda. Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4 inasemaje? Hata ulipowadia utimilifu wa wakati. Naomba unisaidie kusema utimilifu wa wakati. Kama unaweza kuongeza sauti, ongeza kidogo. Utimilifu wa wakati. Neno utimilifu wa wakati, kama Biblia ni ya kwako, chora mstari.
Weka kamstari hapo kama Biblia ni yako. Wagalatia 4 sura ya 4, hicho kipengele cha mwanzo kabisa. Nisaidie kuweka kamstari katakako kukumbusha. Ulipotimia, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Hapa key concept ni utimilifu wa nini? Wa wakati. Hallelujah. Mungu amenipa kitu ambacho nilisema ibada ya kwanza, niseme na ibada hii. Namuomba nisaidie lugha nzuri ya kukiwasilisha kwenu. Nikisema lugha nzuri sio kwa maana ya misamiati ya Kiswahili wala ya Kiingereza. Uwezo wa kuconvey, wa kuileta hii message kwako ukaielewa. Hicho ndo ninachoomba. Lakini pia nimemwomba Mungu anisaidie mimi na akusaidie wewe. Pale mimi nitakapokwama kukufikishia huu ujumbe vizuri, Roho Mtakatifu autafsiri ndani yako. Ningetamani amina nzuri. Si unaona hapo nimeshakusaidia na wewe? Yes, kwamba kama hutaelewa vizuri sana kwangu ila ukanisikiliza kwa makini, usiogope, Roho yupo, atakusaidia kutafsiri. Lakini nitajitahidi ili tuelewane. Nitikieni amen. Mungu wetu ni Mungu wa majira na nyakati. Katika majira ya Bwana na kalenda yake, ziko nyakati anaweza kumruhusu mtu akapita kwenye mambo fulani ya kuumiza. Kipindi cha kulia, kipindi cha machozi, kipindi cha huzuni. Huwa haimaanishi hayupo. Kuna mwaka mmoja mimi na mke wangu na familia, nadhani karibu kila siku, sijasema kila siku ila karibu kila siku, haikuwa nzuri kwetu. Huduma haiko sawa, maisha hayako sawa, kila kitu kilikuwa hakiko sawa. Siwezi kusahau ule wakati, kwa sababu ulikuwa ni wakati wote. Hatukumlaani Mungu wala hatukumlaumu, kwa sababu tulijua ni Mungu ameruhusu. Wapendwa, kila kinachotokea kwenye maisha yetu huwa kina kibali kutoka kwa Bwana Yesu. Huwa inatutegemea sisi tunakipokeaje, lakini yeye huwa anajua huu ni muda wa jambo hili na utakwisha na nitaleta majira mengine. Wakati Mungu anasema na mimi juu ya neno majira, ni mwaka 2011, karibu miaka 10 imepita sasa. Wakati ananipa kitu kinaitwa majira mapya na neema mara mbili, new season double grace. Alizungumza na mimi katika namna ya tofauti sana. Nitafafanua kidogo hapo mbele. Nitafafanua kidogo hapo mbele. Wakati ukifika wa Bwana kuyafuta machozi hayo, wakati ukifika wa Bwana kukuondoa kwenye majira yale, anahakikisha machozi yote yameondoka machoni. Ndivyo anavyofanya, na anakupa kusahau maumivu uliyoyapitia. Nini kinatokea? Muda unawadia. Mimi na wewe, ama huwa tunasema ama hatusemi, kuna watu tunawatamani kwenye huduma, kwenye maisha, kwenye careers mbalimbali. They are people that we admire. Watu hao naomba usichanganyikiwe. Wao si bora kuliko wewe. Tofauti yako wewe na wao, muda wao na majira yao ulishafika. Nitikieni amen. Kwa kuwa muda wao umefika, ndio maana unawatazama kwa namna fulani ambayo inakuvutia, inakufurahisha, na wao unawatamani. Usijisikie vibaya ikiwa haujafika hapo, kwa sababu na wewe uko barabarani unatembea. Saidieni kusema amen. Yaani kama kuna jambo kubwa ambalo Bwana ametusaidia ni kutupa zawadi ya uhai. Yaani hilo ni jambo kubwa sana. Yaani ukiwa hai chochote chawezekana wakati wowote. Sasa mimi nimechoka. Hebu mguse jirani yako, mwambie upo. Mwambie onyesha ka ushirikiano kidogo. Tafadhali. Alafu ngoja nikwambie, amina yako inatia muhuri katika haya ninayosema.
Umeona sasa kama ilivyokaa vizuri? Yaani ukisema amen naona unapokea na hicho ni cha kwako. Labda ngoja niwaambie kitu. Ujumbe huu mimi umenibariki sana kabla sijauleta kwenu. Nasema kweli. Umenibariki, umeniliza machozi, umenichekesha. Yaani nimefurahia. Kila eneo nimefurahi. Alafu nikajiona namna ambavyo mimi umekuwa wa kwangu na unanipeleka mahali. Nitikieni amen. Kwa ninapouleta kwako sina mashaka nao. Hata kidogo. Hata kidogo. Mtu unayemtamani leo ni kwa sababu muda wake umefika. Majira yake yamekamilika. Ana ndoa unayoitamani, wewe hujaoa, wewe hujaolewa. Usilazimishe majira yako bado. Subiri wakati. Nitikieni amen. Amepakata mapacha, wewe haujapata mapacha, usiogope. Usiniambie mchungaji na sasa hivi na miaka 57 na sijapata mtoto, usiogope. Mama mmoja Nigeria mwaka juzi amejifungua akiwa na miaka 61. Mtoto wake wa kwanza. Amekaa kwenye ndoa kwa muda wote, akiwa na miaka 61 ndio anapata mtoto wa kwanza. Hey. Acha kabisa, siku hiyo ibada watu wote walivaa sare. Kanisa zima wote walivaa sare. Yaani kulikuwa hakuna mahubiri, watu walikuwa ni wanapishana tu. Yaani vikundi vinapishana tu. Na unajua ile mangoma kubwa ya Nigeria, wanawake wamevaa ile malemba yao. Yaani hawa wanacheza upande huu, hawa wanacheza upande huu na manguo yao wanaume. Yaani ilipigwa menyu pale pale kanisani. Sina hakika kama kitimoto ilikuwepo, lakini najua walikula nyama za kuchoma. Kwa nini? Walikuwa wanamshukuru Mungu kwa lililotokea. Saidieni kusema amen. Mungu wetu anaheshimu sana muda. Nasema Mungu anaheshimu muda. Nini kinatokea tukajua sasa kwamba haya ni majira yenyewe, huu ndio wakati wenyewe wa kuyafanya mambo yote kuwa mapya? Point namba moja. Point namba moja. Kwa kawaida Mungu hutuletea mjumbe kutueleza nini cha kufanya. Kwa kawaida Mungu hutuletea mjumbe wa kutuambia nini cha kufanya. Na mara zote huwa kuna mjumbe anakuja kukuambia nini cha kufanya. Inategemea tu na wewe unapokeaje hayo maelekezo na unayafanyaje kazi. Mwalimu mmoja wa uongozi yeye anaandika, anasema mafanikio ya mtu yeyote yanategemeana na namna anavyoitikia. Huu mwaka sio wa kawaida. Nataka nikushawishi hivyo ujue na ukubali huu mwaka sio wa kawaida. Maana hujawahi kuwepo, ndio kwanza umekuja. Na haujaja na rangi nyingine, anayetakiwa kuupaka rangi ni mimi na wewe. Niitikieni amen. Ibada yetu ya kwanza ya mwaka mpya niliwaambia Mungu alipowatengeneza wanyama kutoka kwenye ardhi, aliwakabidhi mikononi mwa Adamu akaone Adamu atawahitaji. Mungu anapotukabidhi mwaka kama huu, anataka sisi atuone tutauhitaje. Ni mwaka gani? Ni wa aina gani? Na ndio maana mimi kama mchungaji ninakusaidia kujua tunapotakiwa kwenda. Nitikieni amen. Kuna mtu mmoja akasema siku moja, nafikiri alilenga kukosoa. Alikuwa analenga kukosoa. Sidhani kama alikuwa anauliza kwa nia njema. Akasema huyu ni Mungu gani ambaye anampa kila mchungaji neno lake la mwaka? Yaani Mungu huyu amegawanyika mara zote hizo. Huyu anasema huu ni mwaka wa kuruka, huu ni mwaka wa kunenepa, huyu ni mwaka wa kuongezeka. Ina maana huyo Mungu ndiye anagawanyika gawanyika hivyo? Sidhani, haya ni maneno ya wachungaji wenu tu. Nashukuru Mungu tulimjibu vizuri kwa utulivu bila jazba. Nitikieni amen. Ukitaka kumjibu mtu anayeleta ubishi, usimjibu kwa hasira. Ukiona uwezi, achana naye, ongea naye siku nyingine. Kwa nikatuliza moyo tipu. Nikamwambia hivi, mimi ninachojua Mungu ni mmoja. Huyo huyo Mungu mmoja ametuita watu katika aina mbalimbali za huduma na utumishi. Yeye huyo amewaweka wengine kuwa walimu, wengine wachungaji, wengine manabii na kadhalika na kadhalika. Lakini sio hivyo tu, tunamuona yeye Mungu mwenyewe Anampa ujumbe Yohana, anamwambia ninaomba upeleke kwenye yale makanisa saba. Kutoka kwake yeye Mungu mmoja zinakwenda jumbe saba tofauti kwa makanisa saba tofauti. Kanisa niitikieni amen. Nikamwambia tafsiri ni hii. Anayejua mimi na Potter's House tunahitaji nini ni yeye Mungu. Inawezekana mahitaji yetu sisi sio mahitaji ya CCC Upanga. Kwa hiyo anaposema na mimi malaika wa kanisa la Potter's, anasema na mimi tofauti na anavyosema na malaika wa CCC Upanga. Zaidi kusema amen. Kwa hiyo anaponipa mimi ujumbe, ananipa ujumbe kulingana na kundi alilonipa kulilea. Kanisa semeni amina nzuri kwa Yesu. Kwa hiyo nikamwambia relax. Nenda kasikilize mchungaji wako alichopewa na Bwana, kifanyie kazi, acha ubishi. Kaniambia baba mchungaji uko vizuri, asante. Tukaelewana, tukamalizana. Tunapotembea ni vizuri tukajua tunakotakiwa kwenda. Sasa tuangalie ni nini kinatusaidia kufika tunakotakiwa kwenda. Namba moja, Mungu hukuletea mtu wa kusema na wewe. Mama mmoja nakumbuka siku moja akaniambia, inaonekana umeitwa kwenye huduma ya moja kwa moja ya kichungaji. Wakati mimi ni kijana niko kanisani. Kwanza sikumuelewa na hata hivyo nilichukia. Nilichukia. Sikuwa napenda mtu anitajie mambo ya mimi kuwa mchungaji. Sikutaka hata kidogo. Wako kadhaa nilikemea kabisa. Shindo. Nilikemea wengi tu. Akanitamkia yule mama, akamaliza akacheka. Miaka mingi hata sijaoa, bado ni kijana mdogo tu. Akaniambia mimi nakuona wewe hauna, wewe utaishia huko kwenye uchungaji. Kilichotokea ni nini? Ameniona nimeshika megaphone, nimehubiri injili kaeleweka, watu wakaokoka. Lakini nilikuwa kanisani, nilikuwa na kielele cha kutosha. Nilikuwa na kielele cha kutosha ambacho leo vijana wengi nafurahi Potters wapo wenye kielele cha aina hiyo. Ninawaona huko. Mkurugenzi, Mungu akubariki. Hongera. Ninakiona hicho kielele huko mtaani. Mara utawacheki wako pale survey. Nataka nikwambie Mungu hana hasira na wewe, anataka utubu dhambi zako. Yaani nikicheki nasema excellent. Natoka hapo naenda genge jingine. Mimi nilikuwa nabeba kabiblia kangu naenda. Siku nyingine tunaenda wawili watatu. Tukifika pale tunafanya haraka kama ambush. Unapiga pambio. Hao hao watu wote waku hey, hey, haleluya haleluya. Neno la Bwana linasema hauwapi kutulia. Yaani wakati bado wanajiuliza uliza huyu ni nani, anatoka wapi? Maandiko yanasema kitabu cha Matendo ya Mitume njoo, yani haraka haraka. Ile wanaanza kugundua hii kwa hiyo ni injili, wanaanza kuondoka, unaita sala ya toba. Kabla hujaondoka, kabla hujaondoka tafadhali, kabla hujaondoka, kabla hujaondoka. Nikuombee ili Bwana aende na wewe. Ili we Mungu akubariki mama, asante kwa kusogea, asante kwa kusogea. Hata kama ndo alikuwa anaanza kujinyanyua tu hivi hajasimama. Asante kwa kusogea. Jamani nyie watu wazuri nyie, watu hapa Mkenyerere wazuri nyie. Hiyo ni mitaa fulani tulikuwa tunahubiri huko. Sogea, sogea, sogea. Sasa kabla sijaomba, wangapi wanataka kumpa Yesu maisha yao? Nakumbuka siku nimepiga injili, tulikuwa wawili, mwenzangu aliniacha namalizia kuhubiri. Mathayo sura ya 11:28, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa. Nilipopiga ile injili, hata sielewi nilikuwa nahubiri, hata chuo cha Biblia sijaenda, lakini watu wakaelewa, 33 wakaokoka. Nakumbuka. Unajua kilichotokea? Wewe mkurugenzi wa vijana, unajua kilichotokea? Niliondoka moja kwa moja mpaka kwa mchungaji, nalia machozi. Nilikuwa nalia njia nzima. Nimefika kwa mchungaji nikamwambia, baba, kuna watu wameokoka, nifungulie kanisa pale. Yale maneno alikuwa ananiambia yule mama, sasa anaanza kuyathibitisha mwenyewe. Sasa mchungaji akaona atavunja moyo huu, akanichukua kwa basikeli yake ya Phoenix, akanibeba, ananipeleka kwenye lile eneo la nilikohubiri watu wakaokoka 33. Parefu kweli. Tumefika pale, tukaangalia angalia maduka, tukapata taarifa za waliookoka. Akaniambia, kwa kweli mwanangu, hapa lazima pawe na kanisa na utachunga wewe mwenyewe hapa. Maana hapa inaonekana umefanya kazi nzuri sana, hongera bwana. Akanitia moyo. Kumbe moyoni anajua mimi sitachunga pale na wala hajaniruhusu saa hiyo kuwa mchungaji. Ila anaogopa ile roho itakufa ile. Kwa hiyo akanitia moyo, akaniombea. Nashukuru Mungu limefunguliwa kanisa na mchungaji yupo tangu miaka hiyo. Anaendelea. Jamani amen. Kanisa lipo. Lazima atatokea mtu atakwambia. Sio tu kwa habari ya uchungaji, viko vitu vingi tu. Mtu anaweza kaja kusikia na kwambia, ninaona kama unakinyemelea kiti cha ukurugenzi hapa ofisini. Mimi? Ni maneno tu. Ni maneno tu. Ila ndio ninachosikia. Kwa hiyo labda kiombee kama inawezekana. Nisikilizeni vizuri watu wa Mungu. Nimemuomba Mungu anisaidie niwasilishe hii message kwako vizuri. Niitikieni amen.
There must be a person to tell you what to do. Ni jukumu lako wewe kushughulika na hayo unayoambiwa. Nitikieni amen. Mchungaji mmoja kutoka Uganda alikuwa anahubiri kanisani. Mimi ni kijana na ni mwenyekiti wa mwalimu wa kwaya, mwenyekiti wa kwaya na makamu mwenyekiti wa vijana. Katikati ya mahubiri yake akasimamisha mahubiri, akaniita kutoka kiti cha tatu. Akaniambia njoo. Akasema Roho wa Bwana ananiambia anakuingiza kwenye utumishi. Nikajua ananitia moyo tu. Akaniambia ninaona utafanya huduma kubwa kuliko ya kwangu. Alikuwa anahubiri Kiingereza, kuna mtu mwingine anamtafsiria. Akaongeza jambo la tatu, akasema tena Roho bado ananiambia nikupe alama, ishara. Akavua tai, akanivisha tai yake. Alafu akaniombea, akanikumbatia, akaniambia rudi ukakae. Wapendwa, Bwana asifiwe. Wako watu watakwambia kitu usikione cha kawaida. Kinahusu biashara yako, kinahusu career, kinahusu ndoa, chochote. Mungu anapotaka kukuthibitishia haya ni majira mengine kwako, lazima akuletee mjumbe. Niitikieni amen. Niitikieni amen. Jambo la pili na la mwisho kwa leo. Jambo la pili na la mwisho kwa leo. Ziko pointi nyingi tutaendelea nazo maana hatumalizi leo. Inawezekana amekuletea mtu, ameshasema na wewe, lakini jambo jingine linaloweza likatokea hata kama mtu hajaja, ili kuthibitisha Mungu anataka kukupeleka kwingine, anataka ufanye mambo yote kuwa mapya, itanyanyuka shauku na kiu kubwa ya maombi ndani yako. Unashangaa. Yaani leo unajisikia kama niombe tu. Uko kazini unasikia uombe tu. Unajisikia ujitenge na watu. Unashangaa machozi yanajaza macho. Hutaki kuongea na watu, hutaki kuongea na simu. Yaani unajishangaa leo una namna ya ajabu ya tofauti. Nimetoka hapo wakati wa ibada inakuisha, binti mmoja ananiambia, mchungaji, nashukuru nimekuja mimi kwenye hii ibada leo, maana ulikuwa unanihubiri mimi tu, hakuna mwingine, ni mimi tu. Nikamwambia ni nini? Akasema jana nimeteseka siku nzima. Niliamka nikiwa sijapanga kufunga, lakini kila nikitaka kunywa chai nasikia kama naambiwa usinywe chai. Nikaacha kunywa chai. Lakini kila nikikaa tukipiga story, nilikuwa na mama mdogo pale nyumbani, tuna mama mdogo, namwambia lakini mama mdogo, mimi huku moyoni kuna kitu sikielewi, natamani niombe. Mama mdogo akaniambia nenda, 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 nenda kaombe. Bahati nzuri mama mdogo naye ameokoka, akajua nenda kaombe. Nilipofika kule nimeomba, sikumaliza maombi. Yaani sijamaliza maombi. Nataka kula usiku kama nazuiliwa. Kile kile nilichokuwa nazungumza kwenye ibada ya kwanza. Nini kinatokea? Inanyanyuka shauku fulani hivi ambayo hata wewe huijui, sio ya kawaida, sio maisha yako ya siku zote. Yaani kuna jambo jipya linazaliwa ambalo linakupa mzigo sio wa kawaida. Alafu unajishangaa, ulikuwa umeamua kufunga masaa 12, ukitaka kula jioni inashindikana kula. Sio kwamba chakula hakipo, kipo, lakini huku kuna kataa, unaendelea. Inafika asubuhi unataka ufungue, hakuna. Nakumbuka siku moja hapo nina maombi nyumbani, nilikusudia kufunga masaa 24. Nataka nifungue asubuhi. Mke wangu ananiambia nikupe uji, nikamwambia acha tu. Naona kama naweza kuendelea endelea. Ikafika jioni inakamilika 36. Akaniambia sasa, nikamwambia hebu acha kidogo. Ngoja niende nende. Na kama natakiwa kuendelea. Nikasogea. Yakafika 48, nikupe. Nikamwambia nipe uji. Nikanywa uji. Naendelea. Nakumbuka nimefungua siku ya 5. Kwa nini? Kuna kitu ambacho hakikuwa cha kwangu. Kanisa niitikieni amen. Naomba nikuombe na nikutie moyo rafiki yangu na mtumishi wa Bwana, binti yangu, kijana wangu mzuri unanitazama na kunisikiliza. Hizo nyakati zinapotokea usizidharau. Kwa mtu aliye vizuri kiroho huwa anajua zina maana. Na kuombea Bwana akupe neema utambue umaana wa siku hizo. Saidieni kusema amen. Saidieni kusema amen. Kitu ambacho si cha kawaida kinapotokea cha kiroho, unasikia moyoni, fungua Biblia, soma, fungua Biblia, fungua, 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 usiache, fungua Biblia. Inawezekana Mungu kuna kitu anaongea na wewe, na mara nyingi ukifungua kuna ujumbe. Kanisa niitikieni amen.
Na inapotokea umepata nafasi ya namna hiyo, umepewa nafasi ya kuomba, nenda kaombe, ukiwezekana ingia rohoni, nena kwa lugha. Jenga huyo mtu aliyeko ndani yako huyo. Mtengeneze aliyeko ndani yako huyo. Na wakati huo inawezekana unajitengenezea kesho yako ambayo hujajua ina nini. Inawezekana unaandaa mazingira ya mwaka ujao ambayo hujui itakuwaje. Nitikieni amen. Na nikutahadharishe kitu kingine. Zikitokea nyakati za namna hiyo, usikusanye watu. Twende tukaombe, twende, twende. Inawezekana sio zao. Unachokifeel wewe, wao hawana. Utawalaumu, utawalazimisha na utawalaumu. Na wakati mwingine, nisikilizeni kanisa, inawezekana wewe umepewa huo mzigo, usilaumu. Hata mchungaji anakula tu, wazee wa kanisa naona wanakula tu, mimi naona mashemasi wanakula tu. Unafikiri unachokisikia wanakisikia wao? Na inawezekana na wao wakati wamesikia kingine, wewe ukuwepo. Kanisa nitikieni amen. Usilaumu familia. Wewe ni baba mwenye nyumba, umesikia ni mzigo wako, usiwalazimishe watu kufunga. Piga maombi mwenyewe, utaona matokeo. Inawezekana ni jambo la kiofisi linatengenezwa. Inawezekana Mungu anakupandisha nafasi kutoka hiyo uliyokuwa nayo kwenda nyingine. Kabla hujaenda anakutengenezea mazingira yakae sawa sawa kiroho. Semeni amina. Sikiliza vizuri sana. Anachokisikia huyo sisi hatukisikii. Ninachokisikia mimi wewe unaweza usikisikie. Kwa hiyo dawa ni mimi kwenda kwanza magotini kumwambia Bwana, hebu tengeneza. Na ngoja nikwambie kitu. Kuna aina ya maombi ambayo lengo lake ni kuzaa majira mengine. Yani you give birth into prayers. Yani unaomba kwenye maombi unazaa. Unazaa, yani unazaa jambo jingine. Baada ya maombi unashangaa simu, message, nini kinatokea? Haukuwa na hela, hela zinaletwa. Unajiuliza zimetoka wapi? Zimezaliwa kwenye yale maombi. Kwenye kile kina cha maombi. Pale ulipoamua kuzama sana, haukuwa unazama kawaida. Ulikuwa unatengeneza sura nyingine ya wewe. Ulikuwa unamjenga Timo wa ndani. Ulikuwa unamjenga, anaitwa nani wewe? Anaitwa nani? Jitaje wewe. Ulikuwa unamjenga nani? Sema kwa sauti, ulikuwa unamjenga nani? Wa ndani. Nitikieni amen. Nitikieni amen. Nisikilize. Haya ni mazingira ambayo humtokea kila mtu. Wakati mwingine huwa tunayadharau, na kwa kuyadharau yanapita. Kumbuka nimetangulia kukupa zile dondoo chache kama tano. Mungu ni Mungu wa majira na nyakati, na Mungu anaheshimu muda. Nitikieni amen. Muda huo ukipita, unaweza ukashangaa vitu havitokei. Kuna watu wamemiss opportunities kadhaa kwa sababu walishindwa kwenda na lile wingu. Ni maombi yangu Bwana akupe neema uvuke salama. Nimalize kwa kusema, mume na mke hata kama wanapendana kiasi gani, huyu mama akiwa mjamzito anaenda kujifungua, anachokisikia mume wake akisikii. Wanaume mpo? Wanaume mpo? Na hata kama ni mwanamke tu, yani mwanamke mwenzie, huyu anachokisikia wakati huo kwenda kujifungua, huyu aliye naye pembeni hakisikii. Jamani, tunaelewana vizuri? Unaweza mkawa mnapiga story, mmekaa mnaongea, ukashangaa mkeo anakushtua anakuambia, naomba twende. Twende sasa hivi. Twende wapi? Twende hospitali. Kuna nini? Twende bana. Anachokisikia wewe ukisikii. Kanisa amina. Tuache ubishi. Twende nao tu tuwapeleke huko hospitali. Maana kuna kitu anasikia saa hiyo. Haleluya. Yako maumivu yanapokukuta wewe hauwezi kuyatafsiri kwa mwingine. Tulikuwa tunacheza sarakasi miaka hiyo tunakuwa. Hatuko kwenye vifaa vya kisasa kama vya leo. Tumeruka sarakasi kwenye mbegu za pamba nyingi. Kumbe pana siafu. Tulikuwa tunakimbia Unakimbia, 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 unafika unageuka, una tap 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 mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, alafu unalala kama vile unapumzika. Wakati jamaa amelala, siafu akaingia sikioni. I say sijawahi kuisahau ile experience. Alilia, yule kijana alilia. Alilia. Tunamuuliza, anaitwa Nason. Nason ni nini? Anasema ina maana nyie hamsikii? Yaani hamsikii? Mbona linapiga kelele kama meli? Sisi tulizaliwa karibu na meli zinakotua nanga. Kwa hiyo anaamini yani honi ya meli hakuna asiyejua. Mbona linalia kama meli jamani? Linalia kama honi ya meli. Hamsikii? Anatokwa machozi, analia. Sisi wapendwa, huwezi kusikia kinacholia huku ndani ya sikio la mtu. Sijui kama mnanielewa. Maumivu anayo yeye. Wapendwa, nisikilizeni. Kuna watu mna vitu Bwana anataka kuvifanya, havitatokea ikiwa hautaitii hiyo shauku na kiu ya kwenda mbele za Bwana kwa maombi. Kuna vitu havitatokea. Narudia, kuna vitu havitatokea. Napozungumza na wewe naongea na mimi pia. Mimi kama mchungaji, kama mhubiri wa Injili, kuna vitu, kuna level. Nataka niwaambie ziko level Mungu anataka twende. Ziko level, yani ziko level Mungu anataka twende. Yani Mungu hataki tubaki hapo, inatosha, tumezunguka, inatosha, inatosha, inatosha. Sio kila siku unaleta shuhuda. Ah, nilipohubiri walianguka wote. Tunataka kujua walipoinuka nini kilitokea. Tuambie walianguka wote na walipoinuka viwete walikuwa wamepona, vipofu walikuwa wanaona. Nitikieni amen. Kama huwa wanaanguka ukiombea, huwa wanaanguka ukihubiri, thank you, achana nayo mwaka 2020. Twende level nyingine. Mwambie Bwana nataka wakiinuka wainuke wamepona. Semeni amina nzuri. Nina uhakika kuna level Bwana anatupeleka, ndio maana nataka tufanye mambo yote kuwa mapya. Atafanya mambo yote kuwa mapya katika uchumi wako. Atafanya mambo yote kuwa mapya kwenye biashara yako. Atafanya mambo yote kuwa mapya kwenye huduma yako. Atafanya mambo yote kuwa mapya kwenye masomo yako. Atafanya mambo yote kuwa mapya kwenye ndoa yako. Atafanya mambo yote kuwa mapya kwenye utumishi wako. Atafanya yote kuwa mapya katika jina la Yesu aliye hai. Lakini zingatia maelekezo. Nitikieni amen. Zingatia nini? Maelekezo. Tukitembea vizuri, nataka nikwambie hatutaisubiri Disemba, tutapeana shuhuda hapa katikati. Mtumishi wa Mungu mmoja akanifuata akaniambia, mchungaji, wakati tunachangia kile chakula cha tarehe 29, sikuwa na pesa mimi na familia yangu. Nilipata pesa ya kodi ya nyumba, tukaulizana na mke wangu fanyeje? Tukakubaliana tunaweza tukamchelewesha mwenye nyumba, hatuwezi kumchelewesha Mungu. Tukaichukua fedha ile ya kodi tukaileta kanisani. Akaniambia Mungu ametuchekesha. Nalikumbuka ile neno. Akaniambia pastor, Mungu ametuchekesha. Yaani kwa mara ya kwanza Mungu ametuchekesha. Sasa mimi sikutaka anifafanulie sana hicho kicheko. Aliishia hapo, Mungu amefanya nini? Amewachekesha. Na mimi nataka nikutie moyo, Bwana anataka kukuchekesha. Lakini lazima, lazima, narudia, lazima uelewe anataka ufanye nini. Nitikieni amen. Nitikieni amen. Hallelujah. Wapendwa, hallelujah. Kuna aina ya matokeo tutakayoyapata sio lazima yatabiriwe na mtu. Mengine Bwana atasema na wewe huko huko katika maombi. Na mimi nakutia moyo, anza kutafuta vizuri, kusikiliza Mungu anataka nini. Na sisi tumekubaliana kama kanisa tunataka tutembee kwa level nyingine. Katibu wa kanisa kwenye Christmas alinifurahisha sana. Alikuwa anatutaka hata makofi tupige ya mwaka 21, 2021. Tusizoee kupiga yale yale pa pa pa. Twende juu zaidi. Nitikieni amen. Naomba tusimame.